Inaendelea as I talk to you. Kuna zingine bado tuko na matatizo kidogo na contractors, lakini sasa tumemaliza the procurement issues na matatizo ambayo tulikuwa nayo. So another 400 kilometers mbali na 560 ya Mau Mau, barabara zingine 400 kilometers hapa mlimani, almost a total of 1000 kilometers ya barabara inajengwa hapa mlimani. Nimesikia hata viongozi wengine wanasema, "Oh, Ruto ni muongo, sijui hakuna kitu amefanya." Sasa nikuulize, mimi nilikuja hapa, tukaenda hapa just not far from this State House hapa Katong'ang'a, eh? Tukaanzisha ile barabara inatoka Maroa, napitia hapo kwa Wamboi, napitia hapa kwa Munyoro, Wamunyoro hapa mahali huyo mtu anasema ati hakuna kitu nimefanya. Barabara ya kupitia kwake mimi nimetengeneza.
Mheshimiwa,
So I mean,
tunaomba kwamba
surely. Anyway, tuachane na hiyo story. Haya, tuendelee.
Labda ningeuliza.
Mheshimiwa.
Sababu umeguza mahali tulikuwa tunataka kuingia kidogo, umeguza Wamunyoro na Wamunyoro, hiyo ndio mambo ambayo sasa tunataka kuuliza hapo.
Ah, my goodness. Sema Nyokabi.
Sasa ndo umeguza mlima. Wakati ulikuwa hapa na watu walikupenda sana, ulimchagua Bwana Rigathi Gachagua akawa naibu wako, mkaingia katika uongozi. Sasa wakati tukiendelea na kazi, tukaona sijui ni jambo lipi ambalo lilikupa msukumo ama ni lipi lililosababisha akang'atuliwa kutoka kwa kiti cha unaibu wa rais. Ni jambo ambalo lilikera watu wengi sana wa mlima, sababu walisema umemng'atua mtu wetu, na hata ukawaletea bwana profesa na wakasema sisi mtu wetu alikuwa Rigathi. Ni jambo lipi ambalo lilisukuma kabisa Rigathi akang'atuliwa kutoka kitini cha unaibu?
Hiyo ni swali ambayo itajibiwa na watu wengi kwa sababu wenye kumtoa Rigathi ofisini, mimi hakuna mahali nimeweka sahihi atolewe. Sheria ilifuatwa, wenye kumtoa, wacha nijibu, wacha nikujibu.
Lakini vile
Wenye kumtoa wakamtoa, si ndio? Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Kabisa.
Mimi ndio nimenominate Rigathi Gachagua, si ndio?